Ibada inatupa fikra sahihi, na baada ya fikra hiyo hutupeleka pia kwenye kuwa na ufahamu sahihi au ufahamu ule mkubwa. Bila ibada huwezi ukafikiri sahihi au siwezi nikafikiri sahihi bila ibada, au niseme kwamba bila maombi, kwa sababu maombi ndio yanayesafisha fahamu zetu na ufahamu wangu ili uweze kuwa normal. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu usipokuwa na maombi tu, usipokuwa mtu wa maombi, huwezi ukawaza sawa sawa, huwezi ukafikiri sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hapo tunapata tu kwamba tunajifunza katika eneo hilo ambalo kiongozi ameliongelea la kusema kwamba ibada hutupeleka kuwa na fikra sahihi na kuwa na ufahamu mkubwa. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa kwamba na kama alivyosema alivyopeleka alivyosoma katika andiko hilo la Yohana kwamba walitofautiana kwa sababu vipi? Na hizi ibada ziko ibada ambazo ziko ibada sahihi. Huko nyuma niliwahi kusema ziko ibada na kuna ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ziko ibada na kuna ibada. Unaweza ukafanya ibada ikakupeleka kwenye fikra sahihi, na unaweza ukafanya ibada isikupeleke kwenye fikra sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana.